Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories.
Naam, habari gani mtazamaji wa Rafiki namba moja burudani na michezo, J&R Mtita TV 2023 ni zamu yangu. Naitwa Clinton Epimaki, ball dancer, ball control, ball computer, ball machine. Niko na Babu Wale ambaye anafanikisha mchongo mzima wewe uweze kunitazama kwa uzuri zaidi. Hii ni meza ya magazeti. Leo tuko hapa jijini Dar es Salaam katika mtaa wa Kariakoo, mtaa wa biashara. Kama ambavyo jinsi unatazama, watu wanaendelea na pilika pilika za hapa na pale kuweza kutafuta riziki. Leo mkononi mwangu nimeshika gazeti la Mwana Sports ambalo lina vichwa kadhaa vya habari vimeandikwa Robertinho tuna siku 9 za kibabe. Robertinho tuna siku 9 za kibabe. Aanza matizi na mikakati mizito. Ijayo Azam Sports Federation ambayo ni Ijumaa Aprili 7, Simba dhidi ya Ihefu saa 10 jioni katika uwanja wa Uhuru Stadium. Hii ni hatua ya robo finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambao tumeona Azam FC pamoja na Singida Big Stars wameweza kutinga kwenye hatua ya nusu finali. Inasubiriwa Simba Sports Club pamoja na Ihefu, lakini pia Dar es Salaam Africans pamoja na Geita Gold. Timu mbili ni nani ambazo zitakwenda kuungana na Singida Big Stars pamoja na Azam Football Club. Lakini pia kuna kichwa cha habari ambacho kimeandika draw ya robo finali, Nabi tupeni huyu, aziota USM Alger, Rivers United azifanya udukuzi, Musonda moto utawaka hapo mbele. Musonda moto utawaka hapo mbele. Hii ni draw ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao tunafahamu kabisa hii leo jijini Cairo, Misri, kutakwenda kupangaji wa draw za robo finali katika mashindano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika ambapo Simba ameweza kuingia katika hatua ya robo finali, na katika kanuni za CAF jinsi ilivyo, Simba atakwenda kukutana na washindi wa kwanza wa makundi tofauti tofauti ambao yalikuwa katika hatua hiyo. Atakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns ya South Africa, atakwenda kukutana na Wydad Casablanca nchini Morocco, lakini pia Esperance ya Tunisia. Lakini nao Dar es Salaam Africans katika kombe la shirikisho barani Afrika wamemaliza katika nafasi ya kwanza, watakwenda kukutana na vigogo ambao wameshika nafasi ya pili kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna uwezekano mkubwa wa kwenda kukutana dhidi ya Rivers United pamoja na USM Alger, lakini pia pamoja na Pyramid. Ndio draw itakwenda kupangwa leo majira ya saa 2:30 katika masaa ya Morocco, masaa ya Misri, lakini pia hapa nchini Tanzania na ni majira ya saa 3:30. Lakini kuna habari ambayo imeandikwa sikia inshu ya Wawa na Mayele. Sikia inshu ya Wawa na Mayele inapatikana katika gazeti hili la Mwana Sports. Lakini pia Okra aibuka aomba jezi Yanga. Okra aibuka aomba jezi Yanga. Kwa taarifa zaidi pata gazeti la Mwana Sports kuweza kuangalia ni namna gani ambavyo ameibuka. Hivi ndio vichwa mbalimbali ambavyo vimeandikwa kwenye gazeti hili la Mwana Sports. Lakini cha mwisho imeandika mnamuelewa Mo Dewji, wameweka alama ya kuuliza, mnamuelewa Mo Dewji. Lakini pia Azam Football yapitia njia ya Mtibwa. Azam Football yapitia njia ya Mtibwa. Hivi ndi vichwa mbalimbali ambavyo vimeandikwa kwenye gazeti hili la Mwana Sports. Naitwa Clinton Epimaki, ball dancer, ball control, ball machine, ball computer. Niko na Babu Wale ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa uzuri zaidi. Lakini pia jana katika mitandao ya kijamii CAF imeweza kutoa fursa kwa wadau wa soka kuweza kupiga kura kwa wachezaji ambao kwa goli bora la raundi ya sita ya makundi ya kombe la shirikisho. Mudathiri haya ameweza kuwemo kwenye orodha hiyo ya wachezaji wanne ambao wanawania tuzo hiyo ya goli bora la wiki ya raundi ya sita ya kombe la makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Wananchi kwa namna moja kwa namna nyingine wanaweza kujitokeza kwa wingi sana kuweza kumpigia kura Mudathir Yahya, lakini pia kwa Watanzania tuweze kuwa wazalendo kuona ni namna gani ambavyo tutakwenda kupiga kura ili kuheshimisha nchi yetu, kuheshimisha ligi yetu kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini pia nakupa habari njema kutoka kwa Sullivan Provost Schools. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne katika michepuo ya sayansi na biashara, lakini pia wana masomo ya ziada pale yanapatikana kuweza kuimarisha kijana wako kuweza kujiajiri. Lakini tembelea katika Instagram yao Sullivan Provost School, lakini pia unaweza kutembelea kwenye tovuti yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Lakini pia nakupa habari njema kutoka KDK Accessories. Hawa ni mabingwa kuweza kupimp mandinga, kupimp magari. Wanapatikana mtaa wa Mnazi Mmoja. Afika uweze kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanyia decoration ya gari yako kuweza kuwa ya aina tofauti. Wana design seat cover na kuweza kushonea, lakini pia wana uza music system, lakini pia wanafunga redio za kisasa zaidi, yani Android radio kwenye magari. Kwa hiyo unaweza kutembelea katika Instagram yao kama k.d.k_accessories kuona namna gani ambavyo unaweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Lakini nakupa habari njema kutoka kwa Clean Shave. Clean Shave ni wembe ambao umetengenezwa na madini ya Super Platinum. Wembe huu unafanya madini haya yanafanya wembe huu kuwa na makali madhubuti. Clean Shave inapatikana madukani kote nchini Tanzania. Clean Shave inapatikana katika kifungashio cha 5 plus 1, yani nyembe tano na moja ya nyongeza. Ukienda dukani useme nipatie wembe, sema nipatie Clean Shave. Nakupa habari njema kutoka kwa Ton Touch mkata umeme. Hawa ni wauzaji wa nguo aina zote za kike, wanapatikana Kariakoo, mtaa Kongo na Mchikichi, lakini pia wanatuma kwa nchi za jirani, lakini mikoani pia wanatuma. Kuelekea katika kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka kwa namna moja au kwa namna nyingine, lakini pia watu wakiwa wanajiandaa kwenye sikukuu ya Idi, unaweza kufika pale kuona namna gani ambavyo unaweza kununua nguo za mtoko, nguo ambazo zitakutoa kwa muonekano wa aina yake, kwa muonekano wa tofauti, muonekano wa kisikukuu sikukuu. Kwa hiyo kuona katika mitandao ya kijamii hasa Instagram, andika tontouch_mkata umeme kuona namna gani ambavyo unaweza kupata nguo bora zaidi. Lakini nakupa habari njema kwa wewe mdau ambao unanitazama sasa hizi. J&R Mtita TV tumetoa fursa kwa wafanyabiashara kuweza kutangaza biashara zao na sisi J&R Mtita TV, sisi ambao ndo tumepewa dhamana kuweza kukupatia wateja lukuki kwenye biashara yako. Tembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama J&R Mtita TV, Facebook tunapatikana kama J&R Mtita TV, TikTok tunapatikana kama J&R Mtita TV, lakini YouTube channel tunapatikana J&R Mtita TV. Na makao makuu kwetu ni Kigamboni, Mikwambe Maliasili. Fika pale kuona namna gani ambavyo tunaweza kukutangazia biashara yako kuweza kupata wateja lukuki. Mimi ni kusii, endelea kuwa nasi, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV. Naitwa Clinton Epaki, Ball Dancer, Ball Machine, Ball Computer. Niko hapa na Babu Ali kuweza ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa uzuri zaidi. Endelea kuwa nasi.
Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?